Kuku.
Acha, kwani shida iko wapi?
Hapana.
Ngoja nikwambie kitu. Sio kwamba sina hela. Ila sisi matajiri, watu wenye hela, tuna tabia moja ya kumchunguza mtu. Usinione hivi wewe, mimi na ndugu wengi Ulaya wewe. Muda wote anitumia hela. Hela ninayo lakini we, ngoja nitaangalia. Nitajua tu. Twende basi. Twende. Alex, mbona ndugu yangu yuko Ulaya ana hela ananitumia baadaye jioni.
Kumekucha, kumekucha.
Dada samahani, kuna emergency kidogo, naomba yule dada akikwambia umwekee chakula cha mwambie hamna, kuna chai ya rangi tu, sawa?
Chakula kipo.
Wewe mbona mgumu kuelewa? Wewe mwambie kuna chai ya rangi tu, nitakupa kipchenchi 700, sawa? Sawa.
He, inabadilika. Hii inabadilika, naiomba.
Hii inaendana na mudi wowote. Baridi inaenda na mudi wa baridi, moto inaenda na mudi wa moto. Inaitwa Hot 70.
Basi nipige picha. Eti dada, ni kweli hamna chakula kingine?
Kipo, ulikuwa unataka nini?
Wewe naye wewe.
Kumekucha, kumekucha.
Najua ilikuwa nakufunga. Na kwa milango migumu hii, si milango ya nani, mbao ya kisasa, mbao ya kisasa. Nani? Kama dada usonge sawa, shikamoo. Habari dada.
Salama.
Najua dadangu mimi mgeni machoni mwako, lakini mimi ni Samboyo hapa hapa mtaani na miaka 22, bado mtoto wa 2000 kabisa. Kwa hiyo nilikuwa yaani mwanaume yote kwanza akipita, mwanaume yote lazima kama lijali, lakini kama lijali lazima akuone mdada mzuri kama wewe, mwenye shape baby care, baby care, baby care hivyo hivyo, mwenye mwili fulani baby face, lazima akufuate na komba walau namba. Kwa damu kama utojali dadangu, ningeomba nijaze namba.
Hivyo umelegealegea unaniomba mimi namba?
Nimelegealegea vipi dadangu?
Mimi nataka wanaume wakakamavu.
Kama mimi niko mkakamavu kabisa.
Hivi unaweza hata kukimbia wewe?
Ndio kwanza sipendagi mambo kuongea vitendo tu.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre.
Anko Zala amka. Anko Zala naota. Naomba Mungu niwe naota. Anko Zala amka, Anko Zala. Anko Zala naota, Anko Zala naota. Amka. Uko kulimaliza jana Anko Zala amka. Utajikojolea Anko Zala amka. Mbona kama kweli. Mwenye nyumba chumba hicho hapo, kwenye chumba hicho hapo mwizi. Kwenye chumba hicho hapo hadi sijui mwenye chumba anataka gani. Mwenye nyumba analia majambazi humo ndani.
Mwanaume kunywa Pepsi huo ni umama. Mwanaume wa kweli anakunywa oili.
Allah. Allah.
Nani anasema ufungue sasa? Mimi mvulana.
Allah. Allah.
Anko. Anko.
Niambie.
Naomba nijazie season humu. Season ile ya baadaye. Nijazie humu. Nijazie.
Dogo, mbona kana kujua vile?
Mimi najua. Mimi si mdogo wake Hamida hapo.
Kwa hiyo mdogo wake ex wangu.
Mimi niletee. Ndio
Ama kweli milima haikutani, binadamu tunakutana.
Shilingi ngapi kipande?
Kipande kimoja buku.
Allah. Allah. Jesus. Jesus.
Hello.
Hakikisheni mnapoambia watoto wenu wapambane, waambieni kabisa wapambane kwenye kazi gani. Ukimwambia mtoto apambane, usipomwambia ndo ile mtu eti anapambana, mapambano yake anayaweka kwenye tuma kwa namba hii. Mwingine mapambano yake anapeleka kule kwenye nimetuma hela kimakosa. Sasa ndugu yangu, hayo ni mapambano tunarudishana nyuma. Unakuta binti wa watu anapambana, eti mapambano yake hapo kwenye video call 5,000, kujiunga na group 10,000. Ndugu yangu, hayo ni mapambano kweli jamani? Wazazi, hakikisheni mkiambia watoto wenu wapambane, go straight kwamba pambana kwenye kazi hii hapa, uza duka, fanya hivi. Lasi hawa hawaendi, mapambano yao ni mabaya sana ndugu yangu. Kuna mapambano Sinza, kuna mapambano kujipanga kwenye mstari tu usiku. Pambana kama sisi Kisinia Restaurant tunapambana, tupo Goba. Wa kurequest andika Kisinia Restaurant Goba, inakuleta mpaka pale. Njoo jipatie ladha nzuri ya chakula. Na sasa hivi kuna menu mpya tumeleta pale, unapata pizza, unapata burger, kuna kisinia kuanzia cha mtu mmoja, watu wawili na kuendelea. Kuna samaki, kuna nyama, kuna mishikaki, kuna nini. Mazagazaga yote unayoyapenda wewe, njoo na familia yako, njoo na watoto, njoo na nani yako yoyote. Sisi tunapambania Goba. Hayo ndio mapambano yetu sisi, na ndio tulivyoambiwa. Sasa nyie endeleeni na mapambano yenu haya ya kurudishana nyuma. Mtu unapita usiku unaita mpenzi na hatujuani kweli.
Mapenzi ya mbali, mapenzi ya mbali nyoko, mapenzi ya mbali hayafai, mapenzi ya mbali pumbavu, mapenzi ya mbali tuachie Wafilipino na Wakorea. Mapenzi ya mbali kwa sisi wengine usipokuwepo na lako alipo. Mapenzi ya mbali kwa sisi wengine ni usipokuwepo na lako alipo. Mapenzi ya mbali nyoko, mapenzi ya mbali.
God have mercy upon us.
Nimempigia yuko mkoani, anasema bibi hataki kelele. Sasa hapo huko anasikiliza nyimbo ile ya Movie Love Away. Bibi gani anauma huko anasikiliza nyimbo ya Movie Love Away. Mapenzi ya mbali hayafai, mapenzi ya mbali nyoko, mapenzi ya mbali kwa sisi ni kama usipokuwepo na lako ulipo. Mapenzi ya mbali nyoko, mapenzi ya mbali, mapenzi ya mbali.
Umejuaje?
Kaka chelewa tena.
Hapa inabidi tunakula haraka haraka tunaondoka. Oh, yule pale jamaa ananidai. Kwa akifika hapa hakikisha useme hiki chakula cha kwako. Sasa mimi anashika basi kwanza. Usije kuonekana kama mimi ndio.
Oa vipi?
Kama kawa ni aje?
Uhakika.
Shwari unyama.
Oa vipi Simela?
Noma kama kaa atinta.
Kiutu uzima. Naona samaki mkubwa nini?
Wasile miogo kuko bichi wewe.
Bwana mshikaji wa jamaa bwana jamaa.
Ah, wasile.
Nimetoka kutoka wasile miogo hapa.
Ah, usio. Ndo mna balis.
Ya.
Bwana.
Wewe langu vipi?
Mimi nisema hadi wiki hii kakaangu. Kama zile nimecha kama hivi nimeletwa na mshikaji.
Yaani bonge njoo, sogea njoo, tuna taratibu tu, hii kesi yangu. Huwa atakuondoka kwa.
Hapana.
Namalizana na msela tunaongea kisimu.
Kweli.
Ah, basi sawa.
Usio na mapepo.
Sawa.
Tulia, wewe si ndo shahidi kwenye ushahidi.
Haina shida.
Wewe langu vipi Simela?
Hii kakaangu nimesema wiki hii.
Mimi sio kaka yako. Nishakukataa mara kibao.
Hata
Wewe nishakukataa, nishakutupa. Hela yangu kila siku mdogo wangu nikikufuata mara uko hivi, lakini leo hii umekuja zako kwa asili miogo, kuja kula miogo na enjoy na samaki mkubwa kidai yani.
hapana, amenunua huyu hapa mwanangu. Kweli nakuwa pia kabisa haki ya nani kama
Sikiliza wewe msela, wewe sikiliza.
Shika samaki wako.
Sikiliza. Wanani?
So wa mwanangu hapa.
Ah, chukua.
Shika samaki wako. Kwamba silaha mimi siwezi.
Chukua. Chukua.
Baba mimi na kesi baba.
Sasa hapa una kesi.
Haya baba.
Ah, sikiliza.
Black ona kawaambia basi wazazi wangu.
Sikiliza wewe, sikiliza. Kuna kesi yote hapa.
Hamna kesi yoyote.
Huu si mmeagiza kwamba
Kwa unakula mimi nakushikilizia.
kula yangu tunayo. Usibaki wewe, shika wewe kama meza.
Mi meza. Sawa.
Sasa kingine usije ukasubutu. Yaani kwenye maisha yako usije ukasubutu. Wangu akimbia naye kwa sababu mimi wananijua mimi naitwa Scofield Mtumbadi.
Haya.
Naitwa nani?
Scofield mtumbadi.
Njoo. Weka hapa babu. Utakwenda wapi?
Mkono ndo umechoka.
Shika.
Sawa.
Samaki wa sehemu tamu. Unamwaga nini? Kula kidogo.
Kula kidogo.
Unanilisha wewe?
Nakulisha.
Mimi wa kiume.
Kula.
Shafi nauli.